Naitwa Musa Mtewele, mtangazaji kutoka CFM kwa maana mchambuzi. Mechi nimeangalia ilikuwa ni mechi nzuri yenye tension nzuri, kwa maana timu zote mbili zilikuwa zinaamini kwamba kila mmoja anaweza akashinda kwa namna yake. Ukiangalia National Ahli ambaye yeye ndo alikuwa uwanja wa nyumbani, wao wanajiita Nadel Maled El Ahmal, maana yake kwamba majiant wanaotumia rangi nyekundu. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba walikuwa wanaonyesha ubora wao, lakini Simba nao hawakutaka kuonyesha unyonge, wakasema na sisi ni wekundu wa Msimbazi na sisi tuna reflect ama tunaakisi rangi nyekundu, ni kitu ambacho wamekifanya. Lakini mbali na hapo, hayo ni maneno tu ambayo yapo kwenye namna ambavyo wanajinadi.
Kwa majina naitwa Gilbert Maela, ni mchambuzi. Kwa upande wangu naona Simba alikuwa na nyakati nzuri kwenye ndani ya dakika 90 kwa nyakati tofauti tofauti. Tukiangalia hasa katika swala zima la kuzuia, kuna nyakati alikuwa bora sana kwenye swala zima la kuzuia, lakini kuna nyakati alikuwa dhaifu sana kwenye swala zima la kuzuia, kuanzia kwenye eneo la viungo wake wa ulinzi. Kama ukimwangalia kuna muda Sadio Kanouté alikuwa na delay sana kwenye swala zima la kudefend, lakini alikuwa na mchezo bora kabisa. Kama tukimwangalia Che Malone Fondoh alikuwa na nyakati nzuri ndani ya dakika 90 kwa sababu uwezo wake uligawanyika kwenye nyakati tofauti tofauti. Tukiangalia kuna nyakati ambazo alikuwa ana delay sana kwenye kufanya maamuzi. Kama tukiangalia ndani ya dakika 10 za mwanzo alikuwa na makosa mengi sana ya kiulinzi ambao kama Al Ahly wangeweza kuconvert zile nafasi kwa mabao, basi scoreboard ingesoma zaidi ya sasa hivi tunavyoona kwamba sare ya 1-1.
Lakini mechi kwenye dakika 90 unaona zilikutana timu mbili tofauti, timu ambazo zote zina uwezo wa kupossess football, kwa maana kupossess mpira. Ukiangalia Simba kwa namna yake, kuna nyakati ambazo aliweza kuumiliki mchezo na National Ahly kwa asilimia kubwa amechukua nyakati nyingi akiutawala mchezo. Nini ambacho Simba walikuwa bora katika mchezo wa leo? Kwa asilimia kadhaa, sio asilimia kubwa, kwa asilimia kadhaa walijitahidi kuwafanya National Ahly wakose utulivu, pengine walikuwa wanapeleka pressure muda ambao, kwa maana muda ambao National Ahly walikuwa wanapeleka mashambulizi makubwa, walikuwa wanapeleka pressure kuwafanya National Ahly wakose utulivu, kwa maana comfortability wakiwa na mpira, kuhakikisha wanafanya matukio yaliyo sahihi katika muda mwingi. Ukiangalia National Ahly walipata mashambulizi mengi, lakini walishindwa kuya convert ama kuyafanya yawe magoli.
Lakini pia tukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mzuri sana ambaye alikuwa na nyakati bora sana uwanjani. Tukiangalia utimamu wake kupiga pass, footwork yake ipo vizuri, physical ipo fit. Kama tukiangalia Alo Denga alikuwa na nyakati ngumu sana pale dimbani.
National Ahly kaonesha ubora wake kwa maana quality ambayo yuko nayo. Simba Sports Club naye kaonesha ukuaji kwa asilimia kubwa, kaonesha kwamba tunaweza tukapambana na timu yoyote inayokuja mbele yetu. Hiyo ni
Na labda tukiangalia Al Ahly, nafasi nyingi sana wamezitengeneza, tunaweza tukasema kwamba labda wao ndio wamechelewesha kuweza kuamua matokeo ya mchezo.
Of course kwenye football tunasema unavyotengeneza nafasi ukishindwa kuzitumia, na ndo kitu ambacho kimetokea, umeshindwa kuzitumia kwa asilimia kubwa. Unavyoendelea kutengeneza nafasi unashindwa kuzitumia, unaongeza hali ya kujiamini kwa mpinzani. Simba Sports Club waliendelea kupata hali ya kujiamini, ndio maana wakawa wa kwanza kupata bao.
Na pia tukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala na alikuwa mchezaji ambaye na nyakati nzuri sana uwanjani. Tukimwangalia Percy Tau ambaye alitoka nje ya mchezo, alikuwa na tempo kubwa sana ya kutaka kutengeneza nafasi ambazo ulimpa nyakati bora zaidi Mohamed Hussein Tshabalala kuonekana mchezaji bora zaidi uwanjani.
Na baada ya kupata bao tukaona mwalimu anafanya mabadiliko ya kimbinu, tunasema tactical substitution. Nini alichokifanya? Kumuingiza Kenneth Juma ambaye tunajua ni mlinzi asilia, alienda kuongeza numbers ya walinzi. Tunasema game management kwa Robertinho ilikuwa ni nzuri. Sasa baada ya kufanya substitution ambayo ilileta balance, kwa maana uwiano mzuri kwenye kuzuia, nini ambacho wachezaji ilibidi wakifanye? Ilibidi waongeze umakini kwenye kuzuia, lakini bahati mbaya hawakuwa makini kwa asilimia 100, wakafungwa bao eneo ambalo pengine hatukutarajia wao waweze kufungwa, kwa sababu wana numbers kubwa ya watu wa kuzuia kuliko idadi ya washambuliaji ambao walikuwa nayo National Ahly. Hiyo ni moja kati ya mistake ambayo walikuwa nayo baada ya kuongeza idadi kubwa ya watu wa kuzuia.
Tunasema kwamba mpaka kocha anamuinua William Somba Onana, usikute kuna baadhi ya makosa ameyaona kwenye safu ya ulinzi ya Al Ahly. Tukiangalia kwamba Al Ahly alikuwa tayari kishatanguliwa bao moja, kwa hiyo akaona njia zaidi ya mimi kuweza kupata bao jingine zaidi, kwa sababu Al Ahly alikuwa tayari anatafuta bao la ushindi, naye ni kupishana nao zaidi hasa kwa kutumia mipira mirefu na kwa kupitia wings zake za mbele. Tukamwona aliingia William Somba Onana na Luis Jose Miquissone ambao wote asili yao ni wachezaji ambao wenye spidi, lakini pia wanaweza kwenye battle la 1v1 wachezaji wazuri sana, japokuwa William Somba Onana hakuwa na mchezo mzuri kutokana na sababu mbalimbali.
Robertinho akamuingiza Willy Essomba Onana, akamuingiza Louis Miquissone. Hizi ni sabu ambazo kimbinu zilikuwa ni sabu nzuri. Nini ambacho nakiona hapa? Aliona kwamba National Al Ahly sasa hivi wana aim kwenda kushambulia. Kama wamezingatia kwenda kushambulia, wataacha gaps, kwa maana upande wa kushoto, upande wa kulia kuna gaps ambazo watakuwa wameziacha. Upande wa kushoto yuko tunamzungumzia Al Malul, mmoja kati ya fullbacks wazuri ambao ni wazuri wakiwa na tunasema offensive wise kwenye kushambulia ni wazuri. Upande wa kulia yuko Hani, Mohamed Hani, mmoja kati ya walinzi wazuri ambao tunajua kiasili ni mchezaji wa kati, lakini alibadilishiwa majukumu kuanzia game ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na leo kaenda kucheza kama mlinzi wa kulia, akicheza vizuri sana game ya leo upande wa kulia. Nyakati nyingi alikuwa anapanda mbele, tulikuwa tunamuona anakutana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa wakipanda kuna gaps ambazo wanakuwa wameziacha. Willy Essomba Onana pamoja na Louis Miquissone waliingizwa kwa ajili ya kwenda kunufaika na haya maeneo, lakini hawakufanya kwa 100%, ikawalazimu kutopata matunda ya kile ambacho benchi la ufundi likiona kuwaingiza hawa watu.
Kama kawaida tukaona Al Ahly ni timu ambayo muda wote haikai kwake, ni timu ambayo ina attack muda wote, na pia ni timu ambayo ipo fit sana katika kila eneo. Kwa hiyo naona Yanga wanajiandaa zaidi kwamba wanaenda kukutana timu ambayo haikai zaidi kwenye lango lake, ila ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini bado imekuwa na matumizi mabovu ya kugeuza zile nafasi kwa mabao.
Simba Sports Club bado wameendelea kuwa na udhaifu kwenye idara ya kuzuia. Maana yake ni nini? Wakati wa mpira unasema transition period, kipindi ambacho anatoka kupoteza mpira mara nyingi wanaacha gaps nyingi. Japo kuna nyakati walikuwa wanajitahidi kurudi kwenye compactness, kuna muda walikuwa wanafanya delay kwa mchezaji kama Aliou Dieng. Kuna nyakati ambazo ametoka kuupoka mpira kutoka kwa wapinzani, kwa maana kwa Fabrice Ngoma, lakini Fabrice Ngoma pia akafanya delay ya kumfanya Aliou Dieng ashindwe kupiga ile long ball pass ili iweze kutengeneza counter attack yenye madhara. Hiyo ilikuwa ni faida kubwa, kuna kitu ambacho amekiimprove kutoka game iliyopita. Lakini all in all, Simba Sports Club inabidi wajitathmini sana kwenye idara ya ulinzi. Tumeona Che Malone amekuwa na mistake nyingi, ball control, akipelekewa pressure, kuna nyakati anashindwa kutumia, kuna nyakati mipira ilikuwa inadunda mbele yake, maana yake ni kwamba timing yake na mpira ilikuwa ni ndogo. Kwa kuna nyakati, kuna vitu ambavyo inabidi waviimprove pia. Tuliona kuna nyakati ambapo mistake ilitokea kwa Enoch Inonga, alitaka kudribble, watu wakonyang'anya mpira, lakini bahati nzuri hakwenda kupeleka madhara. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. All in all, kwangu mimi mlinzi ambaye alikuwa na performance kubwa sana siku ya leo, Mohamed Hussein Tshabalala amemoutshine sana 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 Percy Tau.
Kwa hiyo naamini Yanga hadi hivi sasa kwenye uwanja wa mazoezi wapo na jukumu kubwa sana la jinsi gani wataweza kuweza kuizuia Al Ahly ambao imeonekana kuwa bora sana kwenye kuzuia, lakini kwenye kushambulia, lakini bado ina madhaifu kwa swala zima la kuzuia. Kwa hiyo kama Yanga akijiandaa zaidi kwenye swala zima la kuzuia na kushambulia, naamini tutaweza kutazama mechi bora zaidi ya hii ambayo tumeona walikuwa wamechuana dhidi ya Simba.
Bila kumsahau central midfielder ama defensive midfielder ama deep lying midfielder, unaweza kumsema Fabrice Luamba Ngoma amekuwa na game nzuri sana, alikuwa na battle nzuri sana na Aliou Dieng, aliweza kuwin mipira mingi sana ya juu wanavyokutana, almost mipira mitatu ambayo walikutana nayo kati ya Aliou Dieng na Fabrice Luamba Ngoma. Luamba ameshinda mapambano yote ya juu. Maana yake ni kwamba tayari kulikuwa kuna maelewano, kwa maana alikuwa ameshajua namna gani ya kudili na Aliou Dieng, japo Aliou Dieng alikuwa bora kwa sababu kuna nyakati alikuwa anaweza kumescape baada ya kujua kwamba nimezidiwa na Fabrice Ngoma kwenye mipira ya juu. Kwa kuna nyakati alikuwa anamuescape na kwenda kufanya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea. Lakini Afsha, El Shahat, Kahlaba, hawa ni wachezaji ambao walikuwa na game nzuri sana, bila kumsahau Aliou Dieng, Al Malul. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na game nzuri sana siku ya leo kwa upande wa National Al Ahly.